Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutekeleza ibada salati dhuhur kwa jamaa. Tumuomba tutakabalie insha Allah pamoja na amali zetu zote. Ikhwata al-imani wal Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anatuambia kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosa. Mtume hakusema kullu ibn adama khati, hakusema kila mwanadamu ni mwenye kukosa, bali amesema khata kwa sigha ya mubalagha, yani ni mwingi wa kukosa. Makosa yanatokea kwa wingi kwetu sisi, kwa sababu lile tendo la kuwa tunaitwa ni nas, baadhi ya maulama wanasema inatokamana na nisyan, kusahau. Kusahau ni moja katika njia ya makosa. Kwa hivyo kosa linaweza kuwa kwa kusahau, kosa linaweza kuwa kwa kusudi, kosa linaweza kuwa kwa sababu tofauti tofauti, lakini muhimu ni tujue kuwa mwanadamu ni mwingi wa kukosa. Napokuwa mwanadamu ni mwingi wa kukosa, hapa kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni al-i'tidhar, kuomba radhi. Unapokuwa umekosa mtu ukawa utaomba radhi kwa kosa lile ambalo kwamba umekosea. Cha pili ni qabul al-udhr, kukubali sasa ule udhuru uliopewa. Mtu anapokuja kwako akakuomba akakutaka radhi, umtakabalie, usiwe mzito wa kulikubali. La tatu, na ndio maudhui inshallah ya dakika hizi ambazo kwamba tutakuwa pamoja, ni iltimasul udhr, kumtafutia mtu udhuru. Mtu anapokuwa amekosea ukawa utamtafutia makhraj na njia, pengine limetokea hili, pengine amepatwa na lile. Na hii ndio manhaj na tarbia na malezi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama aliwapa masahaba zake, na masahaba wakawapa watoto wao, tabiuna wakawapa tabi'u tabi'in, na namna hiyo. Pindi mtu anapokosea, jaribu kumtafutia udhur, na ndo maana ikawa mashuhuri sana maneno yanayosemekana iltamis li akhika 70 udhra, mtafutie ndugu yako udhuru 70. Ingawa mara nyingine yananasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii sio hadithi, isipokuwa kuna hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Abu Daud katika sunani yake inakaribiana nayo kimaana. Mtume sallallahu alaihi wasallama safari moja amekuja bwana kwake, anamwambia ya Rasulullah, kam na'fu anil khadim, ya Rasulullah, tumsamehe mara ngapi mfanyikazi anapokosea? Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza hakumjibu, akarudia tena swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Mara ya tatu aliporudia swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ufu anhu fil yawmi 70 marra, msamehe kwa siku moja mara 70. Naam, madamu ni mwanadamu anakosea, basi msamehe katika siku moja mara ngapi? Mara 70. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndio manhaji yake alotuletea, na ndio manhaji vile vile iliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kisa cha Nabiyullah Suleiman alayhi salam, alipokuwa anapita karibu na chungu ama wale sisimizi, Sayyiduna Suleiman pamoja na jeshi lake, kiongozi wa wale chungu akawa anasema ya ayuhan namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ambia ingieni katika majumba yenu, msije mkakanyagwa na Suleimani pamoja na majeshi wake, wa hum la yash'urun, ili hali wao hawana hisia, hawajui, hawatambui.
Watapita tu, wao ni njia, hawajui kama nyinyi mko hapa, watapata kuwakanyaga. Sasa muangalie mdudu kama huyu mdogo, mdudu sisimizi ambaye kwamba kiumbile ni mdogo sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilhamu kubwa. Mdudu kama huyu anawatafutia jeshi la Suleiman udhuru kabla ya tokeo litokee. Ingieni ndani wasije wakawakanyaga hawa. Anawatafutia udhuru wa hum la yash'urun, kabla ya tokeo kutokea. Sisi je, tumejipamba na khuluqi kama hiyo? Sisi leo baada ya kutokea jambo utaanza kumlalamikia mtu. Taib, kabla ya kutokea, wengine kabla ya kutokea pia twalalamika. Yani mtu tayari kwa mfano anajua wiki ijayo atakuwa na harusi kwa mfano. Kuanzia leo anaanza lawama, akwambia mimi najua wiki ijayo fulani hatakuja harusi yangu. Shekhe, subiri ifike, alafu uone atakuja ama hakuja. Hakuja, mtafutie udhuru, pengine mgonjwa, pengine ameshughulishwa na jambo lilokuwa muhimu zaidi, badala ya moja kwa moja kwenda kumlaumu. Kwa hivyo iltimasul udhr, tujifunze kutokamana na mdudu kama huyu, kumtafutia mtu nini? Udhuru. Anapokuwa mara nyingi utasikia mtu amekwambia nimempigia fulani simu hakushika simu yangu. Inaanza kufasiriwa moja kwa moja, suu dhanni zinaanza kuingia hapo, mlango wa shetani unafunguka. Hakushika simu yangu, ana kibri sana siku hizi, hajanijibu message, nimemtumia message kwenye WhatsApp na imeonyesha tick mbili za blue, yani ameisoma lakini hajanijibu mpaka sasa. Apenda kujiona ama ananidharau, si ndio lugha tunazotumia? Yani hakuna hata kumtafutia mtu sababu. Umemtumia sawa, imeingia sawa, ameisoma. Wajuaje baada ya kuingia tu bundles zake zimeisha, MB zake zote zimeisha, hana internet ya kukujibu. Umempigia simu sawa, pengine iko silent, pengine yuko msikitini, pengine. Kwa nini humtafuti adhari badala ya moja kwa moja kwenda kumlaumu? Kwa hivyo manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo wake ni kumtafutia mtu udhuru, na si moja bali 70 na zaidi ya 70. Na ndo maana tarbia kama hii ikatoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ikaja na kwa tabiina, ikafika daraja Sayyiduna Jaafar as-Sadiq, kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama anavyopokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, asema idha balaghaka an akhika ash-shay'u tunkiruhu faltamis lahu 'udhran wahidan ila 70 'udhra fa in asabtahu wa illa faqul la'alla lahu 'udhran la a'rifu. Asema Jaafar as-Sadiq, idha balaghaka an akhika, ikikufikia wewe kutoka kwa ndugu yako jambo ash-shay'u tunkiru, jambo ambalo kwamba hujalipenda, jambo ambalo kwamba unalikana, likikufikia wewe basi faltamis lahu udhran wahida ila 70 udhra, mtafutie udhuru moja mpaka udhuru 70. Taib, baada ya 70 ina maana ni mtuhumu, niwe na suu dhanni na yeye, niwe na dhana mbaya? La, asema fa in asabtahu, ikiwa utapata udhuru katika hiyo moja mpaka 70 sawa, wa illa, ikiwa hukupata, faqul, useme la'alla lahu udhran la a'rifuhu, huenda akawa na udhuru mimi siujui. Unapokosa baada ya moja mpaka 70, sema pengine ana udhuru ambao kwamba mimi siujui. Hii ndio manhaj ambayo kwamba masahaba wamewapokeza watoto wao. Haya ni maneno ya Jaafar as-Sadiq, na maneno kama haya yamepokewa vile vile kutoka kwa Ibn Sirin, amepokea al-Imam Ibn Asakir katika tarikhi yake. Kwa hivyo hii ndio manhaj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokuja leo ndugu yako akawa amekukosea leo, kwa mfano umepatwa na msiba, unaanza kuhesabu nani amekuja nani hakuja. Fulani hakuja katika msiba wangu, atanitambua, ngoja afe mtu kwao kama mimi nitakwenda. Tunaanza kutaka kuregesha ubaya kwa ubaya. Ama alipokufa fulani kwao mimi nilienda, mbona kwa wetu hakuja? Hakuna kuanza kumtafutia udhuru kusema pengine ni mgonjwa, pengine nyumbani kwake watoto hawako sawa, pengine yuishi mbali hakupata hata nauli ya kuja. Badala ya kumtafutia udhuru moja kwa moja unakwenda kumtuhumu. Kinyume kabisa na manhaji ya salaf, wema waliotangulia ridwanullahi alayhim ajmain hawakuwa hivi.
Yunus ibn Ubaid, moja katika wema waliotangulia, safari moja amepatwa na msiba. Baada ya kupatwa na msiba, kuna baadhi ya watu wakamwambia, Ibn Auf lam yatik, kuna bwana anaitwa Ibn Auf, huyu bwana hakukujia katika msiba wako, hakuja kukupa pole, hakuhudhuria katika msiba wako. Angalia maneno aliyotoa Yunus ibn Ubaid, maneno mazito, maneno ya thamani, maneno ambayo kwamba yafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasema, inna idha wathiqna bimawaddati akhina lam yadurruhu alla yatina. Asema sisi tukishakuwa na uhakika kuwa ndugu yetu fulani anatupenda, haitudhuru asipotujia. Madamu tunajua ni ndugu yetu na anatupenda fillahi, basi ikiwa amekuja katika jambo letu, hakuja sisi haitudhuru. Kwa sababu ikiwa amekuja khair wa baraka, hakuja lazima ana udhuru, hakufanya kusudi kutokuja. Inna idha wathiqna bimawaddati akhina lam yadurruhu alla yatina. Wallahi tutamani lau kila mmoja atachukua maneno kama haya ayeke mbele ya macho yake, ayafanyie kazi katika maisha yake. Unajua fulani ndugu yako na anakupenda na unampenda, hakutokea katika jambo lako, mpe udhuru, badala ya moja kwa moja kwenda kumlaumu. Kwa hivyo thakafa ya iltimasul udhr ni muhimu sana. Inapokuwa mtu amekukosea, inapokuwa mtu hakuja katika jambo lako, inapokuwa mtu ametokewa na lolote lile, ni mwanadamu. Mbona mimi na wewe tukikosea huwa tunataka tupewe udhuru, kwa nini wengine tusiwape? Katika visa vya kifukaha ambapo kwamba hutajwa lakini vina ibra na mazingatio ndani yake, inasemekana safari moja mbao iliyoambia msumari umenipasua. Mbao iliuambia msumari umenipasua. Ule msumari ukamwambia mbao, shekhe, ungeona pigo lilonteremkia kichwani ungenipa udhuru. Hukuiona nyundo wewe ikinipiga mimi. Ungeona pigo lilonteremkia kichwani ungenipa udhuru. Kwa hivyo mara nyingine huwa hatujui wenzetu wamesibiwa na nini ama wamepatwa na nini mpaka kufikia katika lile kosa ambalo kwamba sisi tumeliona ni kosa. Kwa hivyo iltimasul a'dhar, hii ni thakafa muhimu sana. Ndugu yako anapokosea, jaribu kumpa udhuru kwanza, badala ya kwenda kumhukumia moja kwa moja. Kukosekana thakafa kama hii katika jamii zetu, ndipo pale majumba yamevunjika, ndipo pale watu wamekumbana, ndipo pale mtu na ndugu yake hawasikizani, mtu na mfanyibiashara mwenzake wamekosana, ndipo pale jamii zinalumbana na kupigana vita kwa sababu ya kukosekana thakafa kama hii ya iltimasul a'dhar. Kuna bwana mmoja anatoa kisa chake, anasema safari moja mtoto wangu, binti yangu mdogo alikuwa mgonjwa. Asema nikampigia ndugu yangu simu, nikamwambia binti yangu mgonjwa, nahitajia kumpeleka hospitali na sina hela, naomba unitumie kiwango fulani. Asema akamwambia sawa. Akamwambia sawa, mimi natangulia hospitali. Akifika hospitali muda umepita karibu ujisaa masaa mawili, yule bwana hajaja, ndugu yake. Asema nikainua simu tena, nikipiga mteja hapatikani, simu ishazimwa. Sasa huku mke wake anaanza kumtia maneno, anamwambia mimi nilijua hatakusaidia. Angalia mlango wa shetani unaanza kufunguka, wasuu dhann. Hakuna siku ametufaa mpaka leo, mtoto mgonjwa pia hajaja mpaka sasa, mtoto atakufa kwa ugonjwa. Maneno maneno maneno, yule bwana avumilia. Baada ya muda si mrefu, mara anaingia ndugu yake, anakuja anamletea kile kiwango cha hela alichokiomba. Akija anamuuliza, mbona ndugu yangu umechelewa? Mbona nakupigia simu sikupati? Anamwambia, ndugu yangu, kwa hakika sikuwa na pesa, sikuwa na hela, wala sikutaka kukwambia sina, ilinibidi nitoe laini katika simu yangu nende nikauze simu ili nipate hicho kiwango cha pesa nikuletee wewe. Ametoa laini. Kwa hivyo wakati alipokuwa anapigiwa hapatikani, ni kwa sababu laini ameitoa aende akauze simu yake. Yuko tayari kuuza simu yake kwa ajili ya nani? Ndugu yake, mtoto wake apate matibabu. Lakini lilikuja hilo katika fikra alipokuwa amechelewa. Kwa nini hakupewa udhuru huo? Umepiga simu haipatikani, ulikuwa una udhuru zaidi ya moja. Unaweza kusema pengine simu imekwisha chaja, Ulikuwa unaweza kusema pengine ameibiwa simu, unaweza zaidi, ama hii ambayo kwamba imetokea, pengine ameuza simu yake ili aje kutusaidia sisi, lakini hakuna hata moja hilo linatokea. Mara nyingi huwa sisi moja kwa moja tunakwenda kwenye suu dhann, kwenye dhana mbaya. Amfanya kusudi, hataki kutusaidia, na simu zetu pia hataki kuzipokea, ndio maana ametufungia simu. Kwa hivyo tusiufungue mlango kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, ya ayyuhalladhina amanu inna ba'dha dhann ithm, hakika baadhi ya dhani ni madhambi, zinapelekea pabaya, zinavunja vunja majumba, zinaharibu haribu majamii. Kwa hivyo tujipambe na thakafa ya nini? Iltimasul a'dhar, kupeana udhuru. Bwana mmoja anatoa kisa chake, anasema kuna kijana alikuwa anaishi kwangu miaka 10, nikamsomesha, nikamwangalia kwa uzuri mpaka alipomaliza masomo yake, akaenda kutafuta kazi zake, akaenda kuangalia maisha yake. Miaka 10 anamtazama na kumsomesha. Asema siku hiyo tuko Makka, ndani ya haram, ndani ya Almasjidul Haram pale kwenye tawafu pale. Asema twatufu, asema nikapambana naye uso kwa uso, nikamsalimia, hakunijibu. Sasa shetani anaanza kufungua mlango wake wa suu dhann. Amepata makazi sasa, ameanza kushika hela, kiburi kinaanza sasa, hataki kutujibu salamu tena ndani ya haram. Tukipatana Kariakoo itakuwaje? Ndani ya msikiti katika ibada ya tawafu hataki kujibu salamu. Yule bwana katika mizunguko mengine mara anapambana naye tena, akamzuia sasa. Akimzuia akampa na mkono, anamwambia ndugu yangu nakusalimia, haunijibu hata salamu ya Mwenyezi Mungu. Basi yule bwana akaanza kumkumbatia, akaanza kutoa na machozi akalia, akamwambia wallahi usione nimefanya kusudi, siko hivi nilivyo hapa, mke wangu yuko na mimi hapa haram, imenijia simu kuwa babake amefariki hospitali na ndugu yake hali yake mahututi yuko nyumbani, nashindwa sijui nitamueleza vipi. Kwa hivyo mara nyingine ile misiba na matatizo yanayokupata huwa unatembea njiani, lakini ni kiwiliwili, akili haiko, yanatokea hayo. Sasa badala ya mtu umepishana naye, umempa salamu hakujibu, moja kwa moja umekwenda kufasiri. Ana kibri siku hizi, hao ni watu hata kuteremsha hata kioo cha gari kusalimia, ametia na tinti haswa asionekane. Maneno mingi ya suudhani kama hayo. Humjui ndugu yako amepatwa na nini, hujui yuko katika msiba gani, mpe udhuru. Kwa hivyo tujipambe na iltimasul adhara. Hii ndio thakafa ambayo kwamba tumewachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walipokuja kwake akamwambia Rasulullah, yule bwana uliotutuma naye kwenda vitani, kiongozi wetu yule alikuwa akisoma suratul Ikhlasi, qul huwallahu kila raka. Wanakwenda kumshtakia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila raka anasoma qul huwallahu. Wengine wanasema yani akisoma Fatiha na qul huwallahu, wengine wasema akisoma Fatiha na qul huwallahu na sura nyingine. Almuhim kila raka akisoma qul huwallahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alimhukumia moja kwa moja? La. Angalia manhaji ya Mtume. Aliwaambia saluhu, hebu nendeni mkamuulize. Jua kwanza sababu. Mara nyingine anakufikia maneno pengine yamekufikia kimakosa ama yamekufikia sawa, lakini ufahamu ukawa makosa. Kwatikana tathabut kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na katika qiraa fatathabbatu, zikiwajilieni habari zihakikisheni kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia saluhu, hebu nendeni mkamuulize kwa nini anasoma kul huwallahu kila raka. Akiulizwa yule bwana akasema naipenda suratul Ikhlas, naipenda mimi kul huwallahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, kule kuipenda kul huwallahu kumekuingiza peponi. Kule kuipenda kul huwallahu kumekuingiza. Kumbe sababu ni kubwa na ni yenye kupeleka mtu peponi haswa, lakini ilikuwa tayari watu wataka kutuhumu, pengine milango ya dhana mbaya zingeanza kufunguka. Hii ndio manhaji aliyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana masahaba waliopokea manhaji kama hii. Anakuja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anawaambia watu, anawaambia la tadhunna bi akhika au bi kalimatin kharajat min akhika su'a wa anta tajidu laha fil khairi mahmala. Neno linapotoka kwa ndugu yako Usilidhanie ubaya ikiwa unaweza kulidhania vizuri. Ikiwa neno unaweza kulipatia tafsiri mzuri, kwa nini uende ulipeleke katika tafsiri mbaya? Angalia maneno yalivyokuwa mazito Saidina Umar ibn Khattab. Hii ndio tarbia na malezi aliyopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watoto wao waliwalea hivi hivi. Saidina Abdurrahman ibn Auf alikuwa ndio bilionea wa maswahaba, kuna anayempata kwa tharaa, kwa hela. Saidina Abdurrahman ibn Auf, mtoto wake Talha ibn Abdurrahman ibn Auf. Taban Abdurrahman ibn Auf alipofariki aliwacha mali mingi sana. Talha alirithi. Kwa hivyo mwanzo alikuwa na hela nyingi sana Talha, kuwa na mali mingi sana, watu wakija kwake wakisaidiwa. Baadaye akapatwa na mtihani akafilisika, akawa hana chochote, watu wakakata kuja. Mke wake sasa, mke wa Talha anawaambia, ma alama man kanu yatunak, angalia namna gani walipokuwa waovu watu waliokuwa wakikujia. Ulipokuwa na mali walikuwa wakija sana, sasa huna chochote, hakuna anayekujia. Ma alama man kanu yatunak, ni waovu kiasi gani watu hawa waliokuwa wakikujia. Angalia maneno aliyomtoka Talha radhiallahu anhu, amwambia mke wake, hadha wallahi min husni akhlaqihim au min karami akhlaqihim, amwambia tendo hilo ni katika uzuri na ubora wa tabia waliokuwa nayo. Aha, mke asema ni waovu, mume anamwambia ni katika akhlaq nzuri walizokuwa nazo. Kivipi? Asema walipojua sisi tuna uwezo na tuna mali na tunao uwezo wa kuwasaidia walikuja, lakini walipojua hatuna tena uwezo hawakutaka kuja kututia unyonge, hawakutaka kuja tukajihisi vibaya, ndo maana wakajiweka kando. Angalia tafsiri aliyokuja nayo nani? Talha radhiallahu anhu wa arda. Sasa tujiulize mimi na wewe, ulipokuwa una uwezo walikuwa wakija, sasa huna uwezo hawaji. Tafsiri 100 utazitoa hapo. Watu waovu sana bana, kuna anayekutambua. Iltimasul adhara. Kwa hivyo tujipambe na thakafa kama hii. Mtu anapokosea, na tumesema mwanadamu ni mwingi wa kukosea, mara moja, mbili, tatu, usichoke. Anapokosea mtafutie udhuru, 1, 2, 70, hukupata sema huenda akawa ana udhuru ambao kwamba mimi siujui. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hawana wala hawana, hawana wala hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana. Hawana wala hawana, hawana wala hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana. Swala ni kapula mewa, kasema wetu heshima, uidumishe daima kwa usiku na mchana. Swala ni kapula mewa, kasema wetu heshima, uidumishe daima kwa usiku na mchana. Wana wala wana wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana, wasioswali hawana. Hawana wala hawana, hawana hawana wala hawana, hawana wasioswali hawana, hawana pepo ya Mola hawana, hawana wala hawana, hawana hawana wala wasioswali hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana. Nakupa habari yako, timiza wajibu wako, umwambie na mwenzako ni amri ya Rabbana. Nakupa habari yako, timiza wajibu wako, umwambie na mwenzako ni amri ya Rabbana. Wana wala wana wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana. Hawana wala hawana, hawana wala hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola hawana.
Wasioswali hawana pepo ya Mola hawana.